Una ndoa na umeolewa, unatakiwa pale Precious Center. Ambaye ni mke wa baba mmoja na mama mmoja, unatakiwa Precious Center. Wewe ambaye ndoa yako ina migogoro, ina mateso na maumivu, hakika ukija pale Precious Center utakutana na uponyaji wa ndoa yako. Wewe kijana, Biblia inasema si vyema mtu huyu awe peke yake, maana yake utafanyiwa msaidizi. Msaidizi yule tayari unaye na unataka akawe msaidizi, lakini kabla hajawa msaidizi wako na kuhalalishwa, basi unatakiwa uende naye Kibaha ili muweze mkafundishwe mke mwema anaishi vipi na mume mzuri ambaye ni kichwa anatakiwa aishi katika maisha ya aina gani. Basi ninakukaribisha wewe ambaye umeteseka kwa muda mrefu hujapata mchumba, hakika ukija mahali pale utakwenda kupata mchumba. Wewe ambaye umeteseka kwa muda mrefu ndoa yenu haina amani, hakika ukija pale Kibaha Precious Center ndoa yako inaenda kuwa na amani. Hakika hakuna maumivu, hakuna kuachana. Wewe ambaye umefikia hatua mpenzi wako anakuambia kesho lazima utoke humu ndani, utakapokuja Kibaha ukirudi, mpenzi wako atakwambia, "Darling, you are most welcome." Kwa hiyo unakaribishwa sana katika kutengeneza hii ndoa yako ili ikawe nzuri. Ninakupenda mwana wa Mungu, karibu sana, karibu sana, usikose. Ni wewe unayenitisama sasa hivi, ni wewe, usiache kuja. Karibu. Amen.